Hongera sana kwa show ambayo umefanya Toronto, it was crazy, lakini pia tuambie experience ilikuwaje na mashabiki pia walikupokeaje kule Canada?
Video inajieleza, lakini kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba ilikuwa ni kama historia kwangu, kwa sababu sio kitu kidogo kwa msanii wa Tanzania, East Africa kuwa recognized na kwenda kuperform FIFA World Cup sio kitu kidogo, kwa sababu ni show ambayo inakuwa inaonyeshwa dunia nzima, kwa hiyo unaonekana sehemu zote, alafu ni platform ambayo ni very famous all over the world. Kwa hiyo wasanii wako wengi sana, kwa kuwa mmoja ya wasanii wanao perform ni historia. Kwa hiyo hata nilipopata email mwanzo I was going crazy kwamba eh bana, hawa ni maskamu au wenyewe, lakini God is good kwamba kulikuwa kuna a lot of obstacles, kulikuwa kuna changamoto nyingi, kuna vizingiti vingi, lakini niliweza kufanikisha kufika na kuperform. Kwa hiyo God is good. Ni kitu kikubwa kwangu, lakini kitu kikubwa kwa industry pia. Yeah.
Ray, hongera sana kwa show kubwa na nafikiri mapokezi yalikuwa ni makubwa.
Asante.
Ulitoa taarifa on short notice, lakini watu wakapokea kwa ukubwa. Baadhi yao wakawa wanabisha kwamba we bana, mbona FIFA hawajakuposti, umeposti mwenyewe na nini, lakini umeenda kufanya show kubwa sana na wote tumeona.
Yeah.
Kwanza ukiwa umetangaza kitu kikubwa kama hicho kwenda kuwakilisha nchi, alafu mapokeo yakawa kama yale, huwa inakukata kwa namna fulani?
No, hainikati kwa sababu hii issue inaenda na mentality na akili ya mtu. Ujue kitu ambacho ukijui, afu mtu akaongea kitu ambacho hakijui. Kama kuna mtangazaji mmoja nilikuwa naona anaongea Ray ana kajitengenezea cover, nikasema maskini ya Mungu hajui. Kwa hiyo mtu ambaye hajui na wewe ukachukia, unakuwa unaonekana wewe ni mjinga kwa sababu wewe unajua uhalisia. Ukweli ni kwamba wewe unajua FIFA au ukiona angalia ile show umeona yule dada anayetangaza pale mwanzo unaelewa sasa, kama umekuwa tu umeenda tu anakutajaje?
Alivyokutambulisha.
Alafu ukiangalia zinapitaga names pale, performance ikiwa inaendelea, uliona majina yamepita pale, si uliona jina pale?
Niliona.
Yes. Alafu kitu kingine, ile ni platform kubwa sana, ni kitu kikubwa sana, havifanyiki vitu vya one time. Yani kuingia tu pale it's a lot of process, huwezi ukaenda tu pale, huwezi kuperform bila mkataba. Na mkataba wenyewe sio tu tumesaini mimi na wewe tumemaliza, no. Kuna mkataba unasaini wa kwanza na kuna ile kama wanaita docu sign, yani na sign mimi and then it has to be approved kwa watu karibia 21 wote wanasaini pia. Wakisaini watu wote ndo mkataba wako unakuwa uko approved.
Okay.
Kwa tulianza process za kusaini mkataba, John, ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 4, tarehe 4, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 3, lakini mpaka kuja kwa confirmed kabisa ni tarehe 8, tarehe 9. Si umenielewa?
Mwezi uliopita.
Mwezi huu.
Huu hapa wa sita. Okay.
Leo tarehe ngapi? Ah, ni mwezi uliopita manake, sio?
Mwezi uliopita.
Ehe. Kwa hiyo sasa unatakiwa ujue kwamba sio kitu cha one time, na pale haiwezi kusema eti hata mimi nimefika pale nimemwona mwanangu eti njoo, huwezi kwa sababu huwezi kwa sababu ukipanda pale bila information yoyote unaweza ukawa sue kwamba mnatakiwa mnilipe, si watakudai, utawadai.
Kwamba kumpandisha stage.
Ukifika pale ukaimba wimbo, wimbo lazima upate waiver ya label, management team. Katika show ambayo nimesign vitu vingi ni show hii, yani it was a lot of things at the same time, kwa sababu wakati nimetumiwa email I was so happy kwamba naenda kuperform FIFA, lakini challenge ilikuwa ni moja kwamba mi najua na visa muda wote, kwa sababu nakuwaga na visa za muda mrefu zote. Kwa nilikuwa najua visa ya Canada ipo hakika, lakini akili kaniambia double check, kuangalia visa imeisha. Alafu hiyo ilikuwa ni tarehe 4 kama sikosei, tarehe no, tarehe 4 ndo nimetumia mkataba, lakini walinitumia email ya mwanzo kwamba yo FIFA, na nilikuwa kama tarehe 28. Kwa baada ya kunitumia hapo kuangalia visa sina. Nilijiona mjinga sana kwa sababu kufuatilia visa za Canada zinachukua almost miezi 3. Kwa hiyo honestly speaking ilikuwa haiwezekaniki. Lakini kwenye baadaye walivyonitumia mkataba mimi nikajua okay, nitaendelea na process, lakini nitakuja kuwaambia baadaye visa nikipata au nikikosa whatever, lakini nisikwamishe process. That was a big mistake kwa sababu kuna sehemu wanakuambia kwamba if you are not sure kama utakuja au Yani excuse unaweza kupokea labda uumwe, labda sijui kifo au kuna taarifa yoyote ambayo ya kiserikali, lakini sio tu excuse zingine za kijinga. You have to be sure. Kwa hiyo ukiwafanya wajinga, unaenda na process alafu ukakosa na wamekutangaza, unaweza ukajibani tena next time ukakosa opportunity ya kuitwa. Kwa hiyo nikasema ngoja niwe mkweli, nikamwambia bana, I'm working for my visa. I don't know if I make it. Wakasema how long does it take? Nikasema normally ni 3 months. Are you gonna make it? Nikamwambia yes, I'll make it. Huyo dada anaitwa Rosemary if I'm not mistaken. Yes, nikasema I'll make it. Kwa hiyo nikafanya mambo ya kuzungumza na serikali, nikaongea na Mheshimiwa Makonda, akanitafutia barua BASATA. Lakini nimshukuru sana my brother Msigwa pia nilizungumza naye kwamba bro, hii kitu ni kwa ajili ya taifa. So what can we do? Tukaweza ku expedite nikapata visa on time. Kiukweli serikali walijaribu kwa reach out ubalozi na wakawapa sababu na serikali ilivyozungumza na ubalozi pia nishukuru ubalozi kwa sababu waliweza kuelewa. Kwa hiyo wakafanya kitu ambacho ilikuwa ni ngumu yani kufanyika, lakini nadhani nilizungumza nao na kuna barua tuliwapelekea around tarehe 2, tarehe 5 nikapata visa.
Kufanyika. That's nice.
Yeah. So baada ya kupata visa, cha kwanza nawapigia wao, sasa tuko na time difference, kumtafuta nani ikawa ngumu. Baadaye nikawatumia email kwamba yo have a visa, maybe tukaanza na promo. Sasa wale wanavyofanya ni kwamba wana press kila kitu kwenye eneo lake, yani kwamba wasanii hao ndio watakao perform confirmed kwenye matangazo, wanatuma kwenye media, kwenye TV, kwenye everywhere, kwenye screens, kwenye nini, kwenye matangazo ya kila sehemu wanapeleka matangazo. Kwa hiyo walikuwa washapeleka matangazo kabla mimi sija confirm.
Wewe huja confirm.
Kwa by the time na confirm matangazo yalikuwa yashaenda. So akaniambia that's impossible. Hatuwezi kusema turudi tena tuambie okay guys, sorry, there is another one. You cannot do it. Kwa hiyo for that point nikaelewa, lakini nikasema but can I have mine to post on my channel? Umeona? Basi ilichukua kama 3 days. Mzava kila siku akawa ananiuliza, bana, hiyo poster vipi? Nikamwambia subiri, I'm on it, wataituma tu. Kwa hiyo tukasubiri kama siku 2, siku 3 toka nimefika Canada, ilikuwa kama siku 2 siku 3, wakanitumia poster ya mimi kupost, kushare.
Ndio maana ulichelewa kupost.
Ndio maana nichelewa kupost. Kitu kingine katika kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya na ukawa in trouble ni kujitengenezea vitu, hata kama uko kwenye hiyo sasa, yani ni kosa kubwa sana. Yani huwezi ukaenda eti umejieditia eti oya nipigie AI nitolee, ni kesi kubwa sana.
Yaani utengeneze posters kama na wewe upo kwenye show.
Huwezi kufanya, yani huwezi ukatumia, how can you do that? Yani hata kama umeitwa na mtu pembeni, yote umejitengenezea cover na upo unaambaamba pale, ni kesi kubwa sana. So you cannot do it. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila vitu kama hivi sometimes you have to explain to people, watu waelewe. Kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakiangalia sio kuanza kubishana au kujitetea, onyesha mkataba, onyesha picha. I'm too old for that. Lakini naamini kwamba tunakuwa tuna inspire pia watu wengine. Alafu ukifanya ile show watu wanashindwa kujua ile show ukifanya unakuwa unaifungua industry yako wewe. Mtu akiona huyu Rayvanny ana perform atataka anifuatilie. Akikufuatilia anakutana na wasanii wengine ambao related to you. Si unanielewa? Si unanielewa nachokwambia? Na pengine wasikupende wewe, wakawapenda wasanii wengine waliowaona kupitia wewe. Si umenielewa? Kwa hiyo as I'm talking to you right now, FIFA wamemfollow Diamond.
Kupitia wewe.
FIFA World Cup, sitaki kusema kupitia mimi. Na nilikuwa nakupa tu mfano uelewe, yani kwamba wamemfollow how?
Okay.
So you have to know kwamba
Wamekuwa influencer.
Na ni kipindi hiki.
yes, wamemfollow. Wewe ukienda ukaangalia wamemfollow.
Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza kaingia pale akaingia kuta nilifanya nyimbo na MARIOO, nilifanya nyimbo na Harmonize, kuta nilifanya nyimbo na nani, wakakufahamu watu wengine, wakawafahamu watu wengine kupitia wewe. So sometimes sio kitu cha kusema utakicrush au kawaida kaitwa tu. Hamna mtu anakuita tu. Kila msanii ana watu wake ambao wa karibu. Ukiona umeitwa, ujue umehitajika. Nienda kwenye show ya Ferre Gola, watu wakawa wanaongea, ah, wewe unaye show za anadandia, unadandia how? Can't you see process inaanzia wapi? Mi Ferre Gola alinitafuta tufanye collab. Ferre Gola msanii mkubwa sana. Alinitafuta tufanye collab, aliona kitu kwangu. Tukafanya ngoma watu wakaipenda. Then akaniambia na show Belgium mara ya kwanza. We have to do it bro. Nikamwambia time ambayo tukaenda nataka nika shoot nikafanya show Belgium, nilikuwa na shoot video ya Ya Oma Matete ma India, ko tulishindwa kufanya. Akaambia, "Bro, I'm doing another one in Paris, Accor Arena." Nikasema, "Let's do it." Aliweka posta yake, akaweka na posta yangu. So Wakongo walianza kumock kwamba anamtegemea Rayvanny ndo ajaze. Watu hawajui. Wabongo wenyewe hawajui, hawafuatilii, hawadili na chochote. So mpaka mimi nimefika, wanaona kijiji, ndo wanaona umedandia. Wewe ndo umedandia kuangalia. Lakini show ilikuwa imepangwa muda mrefu. Msanii anaenda pale, siendi kutembea pale au kumsalimia, naenda kuimba kazi tulofanya. Do you know how much napata? Unajua nakutana na watu wangapi? You don't know. Kwa hiyo wewe kwa mfano sasa hivi media yote iko hapa, lakini wewe nikikuuliza sasa hivi hapa kuna nyimbo inaitwa I Love You. Nimefanya mimi na mtu anaitwa Saifond, unaijua? Uijui. Lakini ilikuwa imetoka ni nyimbo namba 1 Guinea Conakry, imekaa namba 1 Spotify kila sehemu karibia mwezi unaenda. Big numbers, TikTok imeenda karibia 1 million sijui videos. Kwa maana yake nikifika Guinea Conakry nafanya show uwanjani, of course naenda. Ukiona kijiji utasema kadandia. Wewe ndo unadandia, you don't have facts. Hujui. Na mimi kitu ambacho nafanya, I don't have to deal with fans au mashabiki eti wanatakiwa nisifie, wanatakiwa nione noma. No. I'm doing my own things ambazo najua kabisa hizi ni sawa. I'm getting my money, I'm getting my fame, na naenda kwenye events kubwa na deal na vitu vikubwa. That's what I'm fighting for. Sina muda wa kupigania eti kitu cha kusema bana nataka watoto niwaonyeshe, sina mtu wa kumuonyesha. I'm doing my job, na ndo maana mimi I'm calling myself big one kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo nachokifanya nakuwa naamini hichi kitu ni proper. Ingekuwa ni mambo ya kudandia, wakati 2022 Maluma kaperform FIFA, Nora kaperform FIFA na tulizungumza, lakini nilikuwa naenda kwenye show, I mean nilikuwa naenda kwenye tuzo za Afrima Marekani. So the day narudi ndo siku wana perform wao. Kwao nisingeweza kusema nitaenda, lakini hii nimeenda kwa sababu gani? Umeitwa, umehitajika. Mtu atakwambia tetema kila siku. Ungewaambia basi mashuleni huko waache kuimba wimbo wa taifa, tutafute hata singeli moja. Eh? Mungu ibariki Tanzania. Lakini kila siku shikamoo mwali. Nenda hata leo, wewe umesoma mwaka gani si shule? Ni vile vile. So kuna nyimbo zingine ukipata Mungu akubless, alafu ni wimbo wangu nimwachie nani? Kwa Tetema ili tuko na perform pale, mtu anakuambia Tetema mwaka huu. Tetema ni wimbo mpya if you don't know. Inaitwa Oma Matetema, imetoka mwaka jana. Mwaka jana na sasa hivi inaweza kana miezi 8 7. Na iko na milioni 100 na Iko na milioni 100 na.
Wanazichanganya sasa.
Kwa hiyo what I'm telling you ni kwamba tunachokifanya hatufanyi tu kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya taifa na generation inayokuja. Wewe unaweza ukasema unaongea au unataka umdogoshe Rayvanny, huwezi bro. Huwezi bro. Yaani mtu hata ongee eti media sijui nani eti wewe hamna kitu, I see you like a stupid, kwa sababu I'm telling you, nikimaliza interview na wewe hapa nasubiriwa na Rolls Royce nje hapo. Do you know how much it cost? Huh?
So much.
What are you talking? Nikilala kwangu sina haja ya kuwasha feni au AC. Napigwa na upepo wa Mungu. Niko rooftop. Sina nyumba za kukaa ghorofa mbili mimi. I'm not bragging, but I'm telling you kwamba vitu vingine unatakiwa ujifunze. I'm not ready to wait kwa watu ku appreciate au vipi. I'm doing my own things. Lakini kwa wale wote ambao nimeona comments zao, watu kwenye industry, mashabiki wengine wanao appreciate, nawashukuru sana kwa sababu inakupa moyo, inakupa nguvu ya kuendelea kumove na kuendelea kupush na kuendelea kusonga mbele. Wakati namtoa mdogo wangu Kuslav, kila mtu alikuwa anaongea hamna kitu, msanii sijui hajafikisha hata 10 ngapi, sijui hajafikisha ngapi. As I'm talking to you right now, anakaribia miezi miwili tu, YouTube ana 20 million. TikTok ukiingia ikitoka finale inafuata ngoma yake kwa namba. Unanielewa sijui? Na ni msanii ana miezi hiyo miwili.
Dance for me.
Dance for no, Moyo, lakini Dance for Me pia. So what I'm telling you ni kwamba Mungu akikubless, anakubless tu, hata watu wakiongea, uhalisia unabaki. Kwenye hii dunia ambayo tupo, hutaki kuchanganywa na maneno. Hutaki kuvurugwa na mtazamo wa mtu. Ni kitu chake anachoongea. Hata interview nayo ongea hapa, kuna mtu mwingine atakuwa amekaa chini, kakaa kwake atatukana chini. Lakini hata ukitukana, hata ukisema, hata ukifanyaje, you cannot change uhalisia. Uhalisia unabaki uhalisia.
Kama mtu anafanya vizuri, anafanya vizuri.
Asifiwe.
Anasifiwa. Na mimi si nishasifiwa sana mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo muda huu ulipofika ni muda wa action tu. Mimi nafanya action tu. Sisubiri unisifie au ni criticize taja wasanii wako wakali, wasifie wasanii wako wakali, lakini mimi I'm doing my things. Alafu wewe mwenyewe utakuja utaniambia.
Sawa, Rayvanny, kwa sababu umetoka Canada na mashabiki wengi baada ya kuona ile main event ambayo Nora Fatehi alifanya performance, question mark zikabaki, kwa nini Rayvanny hatujamuona kwenye main show?
Sasa okay. Zote ni main show. Kwa sababu nilofanya mimi sio fan festival. Niliona kuna mtu anachanganya, anasema Rayvanny kafanya fan festival. No, that was countdown concert. Yaani unajua ile Christmas au mwaka mpya ile. Siku kunakuwa kuna countdown ya kwenda kwenye mwaka. Ule muda ni muhimu sana kuukaribisha mwaka. Yaani ule muda wa mafataki ule ni muda muhimu sana kuukaribisha mwaka. Kwa hiyo countdown concert ni show muhimu sana. Yaani kiufupi sisi ndo tumekaribisha ceremony zote. Kwa sio show ndogo. Zote ni main, lakini walio perform wote Rema, Burna Boy, mimi nimefanya countdown concert, Davido kafanya countdown concert as well. Lakini kina Rema, Burna Boy, Tyla wale wamefanya opening ceremony kwa sababu walikuwa na FIFA songs.
Tyla.
Wana nyimbo za FIFA na ndio maana Rema hajaimba Calm Down. Wala Tyla hajaimba si Water, si ngoma gani. Kaimba nyimbo za FIFA. Nakuuliza wewe sasa, ulinisikia mimi nimeimba nyimbo ya FIFA? Eh? Ningeenda kuimba nini pale? Tetema. FIFA tetema.
Ingekuwa noma hiyo.
So it's about understanding too. Ningekuwa nimefanya official song ya FIFA, of course ningeenda kuimba kwenye opening ceremony. Yeah. Na pia ni mimi mwenyewe tu. I was not available by the time napigiwa simu na kina Nora, sikuwa available, walimtafuta Vegedream yule Mfaransa. Kwa wamefanya na ikawa ni wimbo ambao umepita kwenye album ya FIFA. So that's why uliona wasanii wote walio perform walikuwa na nyimbo za FIFA na mimi nilikuwa sijafanya.
So na wewe ulitakiwa uimbe wimbo wa
Ningeimba lakini nilikuwa timing zangu.